Tangu kuzaliwa nazisikia habari kuhusiana na Zanzibar. Nasikia simulizi nyingi za kushangaza kuhusiana na Zanzibar, za kuvutia kuhusiana na Zanzibar. Nadhani miongoni mwa visiwa maarufu zaidi duniani vyenye mvuto kwa kila mtu kuvitembelea basi ni kisiwa cha Zanzibar. Nasikia juu ya matukio makubwa ya kihistoria yaliyowahi kutokea hapa Zanzibar, ikiwemo vita fupi zaidi duniani ilitokea hapa Zanzibar. Lakini kwa leo ningependa tukajua mengine ambayo ni zaidi ya historia ya utumwa ama historia za mambo ya kale ambayo mmekuwa mkiyasikia, mengine hata mengi mmeyasikia darasani. Mimi nataka twende mbali zaidi ya pale ambapo walikwenda watafiti wengine waliosimulia kuhusiana na masuala ya kihistoria kama habari za utumwa na habari za kina Sultan Said Said na masultani wengine ambao waliwahi kutawala Zanzibar. Kisha wengine wakaigusia ile vita ambayo imeweka rekodi ya kuwa vita fupi zaidi kuwahi kutokea duniani ambayo ilipiganwa hapa Zanzibar. Mimi nitakwenda mbali zaidi ya hapo ambako hapajaguswa na mwingine kuhusiana na ibada za kale ama ibada za asili za Wazanzibari. Iko mizimu hapa Zanzibari, na Wazanzibari wakienda katika hiyo mizimu wakizungumza nayo inawamalizia shida zao. Mtu ambaye hapati mtoto atapata mtoto, anayeumwa atapona maradhi yake, mwenye mikosi itamuondoka mikosi yake. Mizimu hiyo yapatikana mara nyingine kwa kwenda kuzungumza na mababu zao waliolala ndani ya makaburi, na wale mababu huwa wanajibu na sauti ikasikika. Na kwa hakika tutavifanikisha kuhusiana na Zanzibar. Lakini nikujuze pia jambo moja, sehemu kubwa ya uso wa dunia imefunikwa na bahari, na Zanzibar miongoni mwa vivutio vyake vikubwa ni bahari. Leo tutazama katika kina cha bahari ya Zanzibar, halafu huko ndani chini katikati ya kina cha bahari ya Zanzibar tutakwenda kusimulia the storybook nyingine. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor. I love Zanzibar.
The Storybook.
Kwa kifupi ni kwamba leo ni ile siku ambayo nilisema tutajaribu kwenda kuingia chini ya kina cha bahari kule chini, kwa sababu bahari ina mambo mengi sana, na katika facts zilizoko zinasemwa mwanadamu ameexplore ama tuseme ameichunguza na kuweza kuifikia 5% tu ya bahari. Kwa hivyo sehemu kubwa ya bahari na viumbe vyake na mambo yake huko chini haijui. Sisi tunachotaka kufanya ni kwenda sisi pia tukafika chini ya bahari na kusimulia juu ya habari za bahari. Bwana Abdul, tujuze kidogo yaliyokuwa machache kuhusiana na bahari na ama diving.
Kwa kawaida diving ama kuzamia ni moja ya kivutio kikubwa kwa watalii wanaofika Zanzibar. Suala la diving ni suala liko very very interesting kwa sababu kuna aina nyingi sana ya viumbe chini ya bahari kuliko ardhini. Karibuni tumefika hapa katika diving shop.
Sawa. This is Akash. Hello. And Akash ndo ambaye atakuwa ananiongoza leo na kunitrain everything, na ndio mtu ambaye I'll trust my life on him kwenda kule chini. But everything will be cool, amesema hivyo. All good, all good. Sijawahi kufanya diving hata mara moja.
Okay.
Na mwanzoni nilianza kwa kusikia vitu tofauti tofauti, sababu mimi napenda sana kusoma vitabu na nini. Kwa nilivyosoma ni kilichonivutia kuhusiana na mambo ya bahari.
Okay.
Najua inasemwa only 5% ya bahari ndio mwanadamu ame-explore, ameifikia.
Ndio.
Only 5%.
Yes.
Na asilimia zaidi ya 90, I think 94 au 97 ya uhai ama viumbe tuseme iko chini ya bahari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa naona like okay, huko chini mbona kutakuwa na mambo mengi sana na nini.
Ndio.
Sasa na mimi nataka angalau nifike nikaone, mnaita aquatic life, eh?
Yeah. Aquatic life, marine life.
Marine life.
Yes.
Nataka na mimi niende nikaone angalau.
Okay, fresh kabisa.
So sijawahi kufanya, hata kuogelea sijui.
Okay. Hamna noma, tutajaribu pole pole. Kwanza, labda unaweza ukakaa, nitakutoa briefing kuhusu equipment. Lazima ujione kwamba equipment inafanya kazi kivipi. Hii Inaitwa BCD, Buoyancy Compensation Device. Inakusaidia kuelea juu ya maji.
Ah.
Okay? Ukiwa chini ya maji, sio unagusa coral, unakuwa 1 meter above. Inaitwa neutral buoyancy. Sio kwamba you're floating, you're not also sinking, unakuwa kati kati. It's the closest experience to being out of space.
Okay.
It's the closest experience to being out of the, you know, yeah.
Out of the space, yeah.
Hii ni submersible pressure gauge, SPG.
Oh, yeah?
It shows you how much air you have. Full tank inakuwa na baa 200. Sisi tutakuwa na dive mpaka hapa 50. Hii 50 ni reserve, hatutumii. That is only in case of an emergency.
Okay.
Ikitokea emergency tunatumia hii baa 50 za mwisho, lakini kwa kawaida hatutumii baa 50. Okay? So you have to keep an eye on this until 50 bars and then tunarudi juu.
Tunarudi juu.
Ni muhimu sana usisahau hiyo. Hiyo ni lifeline yako.
Okay.
Hii inaitwa low pressure inflator. Okay? Hii ni inflator button. Ukibonyeza hii, upepo inaingia humu kama hivi. Sasa ikiwa hivi unaweza ukaelewa, unakuwa kama flotation device. Kushuka chini lazima uwe very heavy. Kwa hiyo unatoa upepo hivi. Hii ni primary regulator, ni kwa ajili ya wewe ili uweze kupumua chini ya maji. Hii ni mouthpiece. Kwa hiyo unabana, na lip ina surround hii, ina seal.
Bana kwenye meno unang'ata. Yes.
Okay? Alafu ukipumua chini ya maji unatakiwa ufanye long deep breathing.
Ah.
Kama ni long deep breathing. Scuba ina stand kwa ajili ya self-contained underwater breathing apparatus, lakini unaweza ukakumbuka kama stay calm underwater, SCU, breathe always. You cannot stop breathing underwater. That is the most important rule in scuba diving.
Okay.
You can never hold your breath underwater.
Sawa.
Ukihold breath, lungs zako zinaweza zika overexpand, inaweza ikasababisha paralysis au death.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu. The number one rule in scuba diving is to breathe continuously and never hold your breath. Unaweza ukajaribu hata sasa hivi on land.
Juu wapi, chini wapi?
Hivi ni juu, yeah.
This way, yeah?
Exactly. Exactly. Very good. Okay, great.
Imagine unaenda kufanya experience ambayo unaambiwa kosa dogo tu la kuhold pumzi chini ya maji inaweza kuparalyze ama ukafa. This is completely new life. Alafu kitu kingine ambacho kilichokuwa kizuri ni kwamba anasema experience ya kutoka nje ya dunia inakaribiana sana na hii experience ya kwenda kudive chini. Sasa hapa tunachokifanya leo muda huu sasa hivi inabidi kabla hujaenda kuingia na ukazama chini ya bahari, inabidi uwe trained kidogo kwanza, uzame chini ya swimming pool, alafu angalau ukionekana uko qualified, umepata uelewa, then ndo unatolewa na kupelekwa kwenye bahari yenyewe. Sasa it's gonna be good man. Kule chini kuna viumbe wengi, kuna mimea mingi na nini. I can't wait to go there.
The Story Book.
So Jamal, we're going to begin our training. We're going to get in the water. The first thing, cha kwanza kufanya ni ku put on the wetsuit the whole way.
Sawa, hii inaweza baki ndani.
Ndio. Awesome. Okay. All right. Kwa hiyo sasa tuta ongeza weight belt ili tuweze tukashuka chini rahisi.
Sawa. Kuzama chini.
Iwe rahisi kushuka chini.
Sawa.
Weight belt lazima iwe na universally, globally, divers only have right hand release in case of an emergency. Kama kuna emergency ili uweze kufanya uwe na right hand release. So unachukua kipande hii iliyokuwa haina buckle kwenye the right hand, okay? Hiyo kwako. Alafu hiyo ita okay. Alafu una swing around. Yes.
Na una bend forward. Lakini hii inatakiwa on the right hand.
Hiyo on the right.
Yes. Hiyo ni muhimu in case of an emergency. Okay, great. Afu iwe inabana kidogo na lazima iwe on the belly button, center of gravity. Yeah. That. Sio sana. Yes, that is good. Okay, mimi nita move the weight kidogo.
Sawa. Sawa.
Na move ili uwe stable. Hapa kuna mbili, hapa kuna mbili na mbele kuna nyuma moja.
Yeah. Nyuma mbili. Nyuma moja.
Okay?
Sawa.
All right, perfect. Kwa hiyo sasa tutaingia kwenye maji.
Kama unataka ufike haraka. Bado sana. Pressure yako iko kwenye level gani?
I'm good. I'm good, man. Ila I'm so heavy. Na hapa niko kama Hulk.
The Story Book.
Sasa hivi kinachofuata tunakwenda kupanda kwenye boti, alafu tuende sasa kwenye bahari. Tukifika katikati ya bahari kule tutashuka chini umbali wa futi 40 kwenda chini. Kwa hiyo Ni new experience kwa kweli. Unaenda kupumua chini ya maji. Yani I can go, eh? Kuna vitu vinakaa vya hatari kidogo. Especially viumbe unapoenda kukutana navyo chini. Kama pale nimepewa warning, nikifika kule chini chochote nitachokutana nacho nisikishike. Inawezekana ikawa ni chenye sumu na nini. Alafu kingine, kuna namna maji yana pressure kubwa sana kule chini. Ukishindwa kucontrol ile pressure wakati uko kule chini, ambao namna yenyewe ya control ni kubana pua na kuforce kama unapumua, then masikio utaona yanazibuka. Ukishindwa kufanya hivyo, ile pressure inaweza ikazidi na ikafanya ngoma ya masikio ipasuke, na kuanzia hapo utakuwa usikii tena. Ukifanikiwa hilo, unatakiwa uweze pia kuwezelea kupumua continuously wakati uko chini ya maji. Unatakiwa uweze kuendelea kupumua continuously wakati uko chini ya maji. Na ukishindwa kuendelea kupumua moja kwa moja wakati uko chini ya maji, kitakachotokea pia unaweza uka paralyze ama ikawa ndio mwisho. Lakini it's all good. Akashi amenifundisha vizuri sana na nini, and I believe huko tunakokwenda tutaenda kufanya kitu kilichokuwa kizuri na we're going to enjoy. We're going to shoot the storybook. This is the first TV program, kipindi cha kwanza cha TV Tanzania kufanyika chini ya maji, the storybook. You can enjoy the experience. One Ocean wao ndo ambao wanatupa hii tour ya kwenda chini ya bahari. So special thanks and much respect to them. In few minutes tutakwenda kuingia chini ya bahari. I am not sure 100% if I'm gonna get back. I'm not sure. Allah yaalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini I'm praying, namuomba sana Mwenyezi Mungu aniongoze katika hilo. Asubuhi ya leo sijui kama mamangu ameshaiona hii message, lakini nimemtumia message nikamwambia naomba sana aniombee dua zake. Na nitampigia simu hapa nizungumze naye, nimwambie please, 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 please. Naomba niombee dua ili niweze kufanya hili salama na kurudi salama. If I'm not gonna get back, kama ikitokea nikaenda alafu nisirudi, I'm happy. I'm happy kwa sababu nimeishi katika namna ambayo nadhani nimefanya vitu vingi ambavyo najivunia kwa tayari nimevifanya until now. And there are people ambao kwangu ni very special ambao wamenifanya nifike hapo nilipofika. Mama yangu, I love her so much, amefanya vitu vingi sana. Babangu, mtoto wangu ndio inspiration ya mimi kufanya vitu vingi sana. So kama nikienda afu nisirudi, I want them to know that I love them so much. And huwa inatokea uhai kuisha pale Mungu alipopanga, katika namna ambayo Mungu amepanga.
Kwa hiyo hii ni Bawe Island, tutakuwa na dive Bawe South. Ni coral reef inayokuwa na hard coral, kuna soft coral, kuna water bombies pia nyingi sana. Tukifika Bawe South tunaanza kuvaa wetsuit. Tukishavaa wetsuit, tutavaa weight belt yetu. Kama swimming pool tulikuwa na right hand release, lazima uwe na right hand release. Ukishamaliza kuvaa weight belt ndo tutavaa equipment yetu. Tukishavaa equipment, mimi nitafanya pre-dive safety check kwa ajili yako na kwa ajili ya mimi. Halafu tukishamaliza pre-dive safety check, tunavaa mask, regulator inakuwa mdomoni. Right hand ina support regulator na mask yako, left hand inaenda hapa kwa weight belt yako. Alafu unasimama on the edge of the boat. Unachukua giant stride, inaitwa the giant stride entry. Ni kama unachukua step, utachukua step kubwa. Ukishaingia kwenye maji utasema okay, hii ni okay. Kama unavyoona hii ni okay. Ili wadaiwa wengine wanaweza wakaingia ndani ya maji. Ukishaingia ndani ya maji usiswim hivi, inabidi wewe uswim nyuma, kwa nyuma. Unakuja mpaka hapo mbele. Mbele kutakuwa na line, anchor line, line ya nanga hii. Tunashika line, tuna deflate, tunatoa upepo. Alafu tunaenda chini pole pole, tunaanza kuequalize. Tunashuka chini ya maji kama mita 5 hivi, alafu ndo tunaanza kudive. Kuna vitu wingi sana utaona. Kuna batfish, kuna parrotfish, kuna lionfish, kuna anemones, anemones zinaitwa anemones, clownfish, umewahi kusikia Nemo? Kuna Nemo kibao humu. Coral reef ya Stone Town ni very impressive.
Nao zimebaki dakika chache tufike katika kisiwa ambacho tulikuwa tunaelekea, ambako huko ndo tutakapokwenda kufanya diving. Kisiwa chenyewe kinaitwa Bawe na kisiwa chenyewe ndio kile pale tunakoelekea. Lakini mtu anaweza jiuliza imekuwaje mpaka tukapata mawazo ya kusema leo tufanye the storybook kuhusiana na bahari, na anaweza akajiuliza bahari kwa nini na nini bahari? Ningependa kwanza tufahamu ya kwamba 75% ya uso wa dunia imefunikwa na bahari. Yaani haya mabara yote unayoona makubwa, Afrika, Amerika, Ulaya, bara la Asia na mabara mengine yote ni 25% tu ya uso wa dunia, lakini 75% imefunikwa na maji ya bahari. Kwa bahari ni kubwa mno, robo tatu ya dunia imefunikwa na bahari, na 94% ya uhai uko chini ya bahari, yaani kwa maana ya viumbe na mimea vilivyo hai ama uhai tuseme, 94% viko chini ya bahari. Haya maisha binadamu na wanyama na ndege na vyote tunavyoviona huku ardhini, vingine ni 6% tu ya uhai. Na katika hilo tazama maajabu, mwanadamu ameweza kuifikia sehemu ya bahari 5% tu. 95% ya sehemu ya bahari mwanadamu hajafika bado. Kwa kuna mengi ambayo mwanadamu hayajui, kuna viumbe vingi sana chini ya bahari ambavyo mwanadamu havijui. Hawa watu wa diving ambao nimekutana nao wanasema kila siku ya Mungu wanapokwenda chini wanakutana na wanyama wengine ama viumbe wengine tofauti. Vile ambavyo tunavifahamu ni vichache vilivyoko chini ya bahari. Lakini bahari pia ina mambo mengine ya kushangaza ya ajabu. Mfano, naamini wengi hawajui kwamba 70% ya oxygen tunayopumua kuivuta inazalishwa na bahari. Lakini bahari pia ina mambo mengi ya kushangaza. Chini ya bahari kuna miji imezama iko huko chini ya bahari. Chini ya bahari kuna mambo mengine mengi ya kustaajabisha. Nikutolee la mfano tu moja. Chini ya bahari kuna tani zipatazo milioni 20 za dhahabu kule chini ya bahari. Kuna utajiri mkubwa sana ukichanganya na meli ambazo zimezama, meli nyingi tangu miaka hiyo ya kale mpaka hii leo zimezama meli nyingi chini ya bahari, meli ambazo zilivyozama huko chini zimezama na amana, ama tuseme zimezama na mali mbalimbali huko chini ya bahari. Kwa hivyo chini ya bahari kuna mambo mengi ya kustaajabisha. Achana na zile hadithi tuzisikiazo huku nje pia za kwamba huko ndo kwenye ufalme wa majini, kwa maana sio majini ya maji, majini wale viumbe. Ila safari yetu leo itakuwa ni nzuri kwa maana tunaenda kuexplore kile ambacho hatukuwahi kukijaribu.
The Story Book. The Story Book.
Bahari ina maajabu mengi.
La kwanza kabisa, maajabu ya bahari yanaanzia kwenye ukubwa wake. Tafiti zinaonyesha asilimia 75 ya uso wa dunia imefunikwa na bahari. Yaani, ukiyaunganisha haya mabara yote ya dunia, eneo la nchi kavu litakuwa ni robo tu ya uso wa dunia. Robo tatu nyingine yote iliyobaki ni bahari. Na bahari inakadiriwa kuwa na kina kipatacho futi 12,100 kwenda chini. Na eneo la bahari ambalo lina kina kirefu zaidi linaitwa Challenger Deep, eneo ambalo linapatikana magharibi mwa bahari ya Pacific. Ukweli ni kwamba bahari imeficha siri nyingi ambazo hatuzijui bado. Kizuri ni kwamba bado iko fursa ya kuzichunguza bahari na tujionee maajabu aliyoyaficha Mwenyezi Mungu huko chini ya bahari. Tafiti zinasema mwanadamu amefanikiwa kuzisoma na hata kuzijua zaidi sayari nyingine kama vile Mars na Venus, na binadamu ana taarifa nyingi kuhusu sayari hizi kuliko taarifa alizonazo kuhusu hii bahari iliyoko katika dunia yetu. Ajabu, lakini ndio ukweli. Mwanadamu amefanikiwa kuifikia na kuitafiti 5% tu ya bahari, na 95% yote ya kina cha bahari mwanadamu hajafika huko, wala hajui kunafananaje na wala kuna viumbe gani huko na maisha yao yakoje. Mwanadamu hajui. Na swali moja la muhimu linaloulizwa ni kwamba kama hali ndiyo hiyo, sasa mbona wanasayansi wanaweka nguvu kubwa sana kuchunguza anga la ulimwengu na sayari zingine kuliko kuichunguza bahari ambayo ndiyo tunayo hapa duniani? Huenda tukiijua vema bahari tukapata manufaa zaidi kuliko hizo tafiti za sayari nyingine. Wanasayansi wanakwepa au wanaogopa nini kuzama huko chini ya bahari ambako hawajawahi kwenda? Kwa nini hawataki kufanya tafiti zao huko? Labda ni uoga, kwa maana hata wanasayansi wanapoingia kwenda chini ya bahari, mara nyingi wamekuwa wakiripoti kusikia milio ya ajabu ya kushangaza na ya kuogopesha, milio ambayo hawaijui inatokana na nini au ni milio ya viumbe gani huko chini ya bahari. Mara nyingi hili limeripotiwa na wanasayansi mbalimbali waliofanya diving kwenda chini ya bahari. Angalau kwa sehemu ambazo mwanadamu ameweza kuzifikia na kuzichunguza, tafiti zinaonyesha 94% ya uhai au maisha iko chini ya bahari. Katika lugha nyepesi ni kwamba sisi viumbe wote, binadamu, wanyama, ndege, wadudu na mpaka mimea iliyoko hai inayopatikana huku katika nchi kavu, wote sisi pamoja na wingi wetu wote, sisi ni 6% tu ya uhai, ama niseme 6% tu ya viumbe hai, na 94% ya uhai ama viumbe hai yote iko chini ya kina cha bahari. Kabla nizame kwenda chini ya bahari, wazoefu walinipa onyo, wakaniambia kuwa kila siku ya Mungu wao wanapozamia chini ya bahari huona viumbe vipya ambao hawajawahi kuviona kabla, na nikaambiwa nisishike chochote, maana naweza kugusa kiumbe au mmea wenye sumu hatari. Tafiti zinasema 2 ya 3 ya viumbe vilivyoko chini ya bahari, yaani 66% ya viumbe vinavyoishi chini ya bahari, mwanadamu bado havijui na hana taarifa navyo vya kutosha. Hii ni kwa mujibu wa Marine Scientists. Hivi sasa inakadiriwa huko chini ya bahari kuna jamii 5,000 za samaki waishio huko, lakini kila mwaka bado huwa zinagundulika aina nyingine 150 za samaki ambao mwanadamu hapo awali alikuwa hajawahi kuwaona. Hili linanisukuma kuamini kuwa hata uwepo wa wale samaki nguva ambao inasemwa ni nusu binadamu nusu samaki, yawezekana si uvumi tu, bali kuna uwezekano mkubwa wakawepo kweli sehemu fulani ya siri huko chini ya bahari ambako mwanadamu hajawahi kufika.
The Story Book.
Storybook.
Bahari ina umuhimu mkubwa sana kwetu wanadamu. Hivi sasa tuko hai kutokana na uwepo wa hewa safi ya oxygen ambayo ndiyo mwanadamu anaivuta anapopumua. Fahamu kwamba 70% ya oxygen tunayovuta wanadamu inazalishwa na bahari. Na kama haitoshi, bahari huwa inafyonza na kumeza 30% mpaka 50% ya hewa chafu ya carbon dioxide. Hewa chafu ambayo kwa kiasi kikubwa binadamu ndiyo tunaizalisha katika upumuaji wetu. Kwa bahati mbaya sana, mwanadamu kama kawaida yake hana fadhila. Ndani ya kila mwaka mmoja, binadamu anatupa uchafu mwingi baharini upatao kiasi cha tani milioni 8. Nyingi kati ya taka hizo ni uchafu wa plastiki na kinyesi cha mwanadamu. Katika orodha ya mataifa 20 yanayoongoza kwa tabia hii chafu, nchi maskini zinazoendelea ndizo zinazoongoza kwa uchafu wa kuichafua bahari, na hii ni kutokana na mifumo duni ya nchi hizi katika kuhifadhi takataka. Tazama hata hapa Tanzania ambavyo mahospitali na mahoteli mengi yametiririsha mabomba makubwa ya vinyesi vya wanadamu na majitaka mengine kuelekea baharini. Huko chini ya bahari kuna mambo mengi. Iko miji ya kale iliyozama huko chini ya bahari, lakini pia ziko mali nyingi sana chini ya bahari. Bahari imeshiba utajiri mkubwa wa mali na madini ya thamani huko chini. Ziko mali za thamani ya mamilioni ya dola zimejititia zikiharibika pole pole katika bahari mbalimbali za dunia. Mali hizo ni pamoja na mamilioni ya tani za dhahabu na vito vya thamani ambavyo vilizama pamoja na meli zilizohusika katika ajali mbalimbali miaka mingi iliyopita. Mataifa, taasisi na watu wamekuwa wakiendeleza juhudi za kusaka baadhi ya mali hizo kwa miaka mingi, na kuna waliobahatika kuzipata. Inakisiwa kuwa thamani ya dhahabu iliyozama katika mabahari mbalimbali duniani inatosha kumaliza umaskini wa takriban ya nusu ya watu wa dunia wanaoishi maisha ya ufukara. Ikiwa una ujasiri wa kuyafikia maeneo ya kina cha bahari, hapa nitakuelezea juu ya utajiri wa dhahabu na mali zingine zilizozama katika sehemu mbalimbali za bahari ya dunia. Na iwapo utakuwa na ujasiri wa kuzama kwenda kutafuta utajiri ulioko chini ya bahari katika meli na miji ya kale huko chini ya bahari, basi utaingia katika historia ya miongoni mwa wachache waliofanikiwa kuufaidi utajiri huo. Huko chini ya bahari kuna utajiri wa pauni milioni 100 katika bahari ya Hindi. Kulingana na ripoti za muda mrefu, kuna meli ya maharamia iliyozama katika bara Hindi ikiwa na dhahabu yenye thamani ya pauni milioni 100 katika mojawapo ya visiwa vya bahari ya Hindi. Ingawaje bahari ya Hindi inaaminika kuwa na sehemu nyingine nyingi zenye mali za thamani iliyotapakaa kwa sababu ya ajali mbalimbali za meli na vyombo vya majini, basi hapa tunaizungumzia meli moja ya maharamia inayoaminika kuwa ndiyo iliyozama na kiasi kikubwa cha dhahabu. Eneo ambalo meli hiyo ilizama na utajiri wake ni kati ya visiwa vya Shelisheli na visiwa vya La Reunion. Mwanahistoria mmoja John Reginald Herbert Cruz Wilkins alitoa simulizi ya kuhusiana na meli hiyo ya maharamia iliyozama na kiasi kikubwa cha dhahabu, akisimulia na kusema kwamba mnamo mwaka 1716 John ameitaja meli hiyo akielezea kwa kuiita nyumba ya hazina inayoelea. John akasema inaaminika kuwa katika meli hiyo kulikuwa na vifurushi vingi na vikubwa vya dhahabu na fedha, mawe ya thamani, almasi ambazo hazijakatwa na vitu vingine vya thamani. Katika bahari ya Caribbean kule kuna utajiri wa dola bilioni 20 chini, na hiyo ni katika eneo fulani tu, sio katika bahari yote ya Caribbean. Iko meli moja itwayo meli ya San Jose imelala chini kwenye sakafu ya bahari ya Caribbean, lakini sasa meli hiyo iko katika mzozo wa umiliki. Watu kadhaa wanadai utajiri ulioko katika meli hiyo ni mali yao wao. Kwa hivyo mpaka hivi sasa imepita miaka 6 tangu kugundulika kwa meli hiyo, lakini bado haijatolewa ama mali zake bado hazijatolewa, kwa maana kuna mzozo unaoendelea, watu wakivutana, huyu akisema ni mali yake na huyu akisema ni halali yake.
Ilikuwa ni Juni 8 mwaka 1708 ambapo meli ya Uhispania San Jose ililipuka moto katika pwani ya Cartagena huko Colombia. Meli hiyo ilikuwa ikipigana na Waingereza tangu alasiri ya siku hiyo, na usiku meli hiyo ya mizinga 62 ikapotea katika bahari ya Caribbean. Ilizama ikiwa na karibuni watu 600 na fedha na vito vya thamani vyenye thamani inayokadiriwa dola za Kimarekani bilioni 20, sio milioni, dola za Kimarekani bilioni 20. Kwa karne nyingi sasa, meli ya San Jose ilipotea kwenye sakafu ya bahari, lakini siri iliyozunguka meli hiyo ilianza kufichuka mnamo mwaka 2015 wakati serikali ya Colombia ilipotangaza kuwa imepatikana rasmi meli hiyo. Hivi sasa miaka 6 imepita na meli hiyo bado iko chini, mita 600 chini katikati ya maji ya Colombia. Serikali ya Colombia haijafichua bado eneo halisi la meli hiyo, lakini San Jose inasemekana iko karibu na visiwa vya Rosario, visiwa vya kitropiki na hifadhi ya kitaifa kilomita 40 kutoka Cartagena. Utajiri huo ulikuwa ni mali ya Mfalme Philip wa tano wa Uhispania, ambaye alitegemea rasilimali kutoka kwa makoloni yake kufadhili vita vya urithi wa Uhispania. Hii ni mifano michache ya meli zilizozama chini ya bahari zikiwa na utajiri mkubwa mno, na meli za namna hii si kwamba ziko mbili au tatu. Tafiti zinasema kwenye kina cha bahari ziko si chini ya meli milioni 3 zilizozama huko chini, na nyingi kati ya hizo zimezama na utajiri wa mali nyingi. Kuhusiana na swala la dhahabu tu, machapisho mbalimbali yanasema chini ya bahari iko dhahabu kiasi cha tani milioni 20. Dhahabu hiyo wingi wake ni kwamba ni sawa na tukiichukua yote na kuigawa kwa kila mtu duniani, basi kila mwanadamu atapata gramu 453.5 za dhahabu. Hapo nimekugusia kuhusiana na meli zilizozama chini ya bahari, lakini huko chini ya bahari pia iko miji, miji ya kale, miji ya zamani, miji hiyo ambayo mingine imefunikwa na maji, miji hiyo ambayo hivi sasa iko chini ya bahari, mingi kati yake ina hazina za mali mbalimbali na utajiri huko chini. Kule India uko mji maarufu uitwao Dwarka. Jamaica uko mji mwingine uitwao Port Royal, na kule Japan iko sehemu maarufu iitwayo Pyramids of Yonaguni Jima, ni mji mwingine ulioko chini ya bahari. Na China kule uko mji uitwao mji wa Simba, Lion City. Ugiriki uko mji chini ya bahari uitwao Pavlopetri, na kule Argentina kuna mji mwingine uitwao Villa Epicun. Uko mji mwingine chini ya bahari uitwao mji wa Tonis, na uko mji mwingine wa kale uitwao mji wa Baiae. Uko mji mwingine ulioko katika Gulf of Cambay, na uko mji mwingine uitwao Atlantium. Hii ni baadhi tu ya miji, lakini iko miji zaidi ya 25 ipatikanayo chini ya bahari, na miji hii iliishi watu zamani na walikuwa na mali, na mali hizo nyingi kati yake bado ziko zimefukiwa chini katika miji hiyo. Bahari ina mengi ya kushangaza. Nadhani mtakuwa mmeshawahi kuona miamba ya barafu ikiwa imesimama na kutengeneza milima mikubwa. Hii ni sana kwa nchi zenye baridi kali. Basi wanasayansi wanasema kwamba ikiwa miamba hii ya barafu itayeyuka, maji ya bahari yatapanda juu na kuongezeka kwa urefu sawa na urefu wa ghorofa 26. Hii ni kwa mujibu wa NASA's Jet Propulsion Laboratory. Bahari ina mambo mengi sana. Kwa leo haya machache ya muhimu yanatosha kufungua ubongo wako kuhusiana na bahari, lakini bado yako mengine mengi waweza kuyasoma na kutafuta ukayafahamu.
The Story Book.
Okay, so tumeenda tumekaa chini ya maji for 15 minutes, 13 minutes, dakika 13 chini ya maji. My first experience, lakini ilikuwa nzuri sana. Nimemwambia Akash kwamba tushuke tena Chini ya maji, lakini akaniambia kwa sababu ya pressure fluctuation si jambo zuri, ukienda ukirudi inawezekana, lakini sikuwa nafahamu hilo. Ningekuwa nafahamu basi ningebaki chini ya maji zaidi. Kwa hivyo kwa sasa anasema acha turudi, next time tutakwenda tena. Vinginevyo nilikuwa nataka turudi tena chini ya maji. That was very good. Tumerudi, tumefanikiwa kwenda chini ya maji futi 40, eh?
Yes.
Futi 40 chini ya maji. Tumefika kule, nimeona samaki, tumepishana nao, tumeona coral zile, mawe, miamba ile, tumezunguka. Na hii ni mara yangu ya kwanza kuingia katika bahari, especially katika kina hicho kwenda chini. Na hata wakati na kabla tuende chini nilimpigia simu mama, nikamwambia niombee dua. Pigia simu mama na baba nikamwambia niombee dua, lakini nikawaficha, sikuwaambia kama ndo nakwenda chini ya maji. But thank God tumeenda na tumerudi salama. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tumefanikisha kila ambacho tulikuwa tunakitaka kule chini. It was very good. Na tumekaa dakika 13. Kwangu mimi mtu ambaye sijui kuogelea kabisa, na mara yangu ya kwanza kufanya diving dakika 13, to me nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mwanzo nilikuwa nimepanga hapa nikifika chini dakika 5 tu namwambia Akashi turudi, lakini thank God tumekuwa dakika 13.
Unaweza ukarudi baada ya surface interval. Kwa hiyo tukishakaa kwenye boti, tunaweza tukatulia, tuna move boat, tunaenda kwa ajili ya second dive.
Okay.
That
So right now tunaomba kuna possibility tunaweza tukakaa kwa muda kidogo na nini, alafu baadaye tukarudi tena tukaenda chini. Na I think tufanye hivyo, tukae kwa muda kidogo and then turudi tena chini for the second dive. Ili dude tulovaa na kilo 15, ndio maana kuinuka hapo unaona najitafuta kidogo. Kweli ili uende chini ya maji lazima uwe mzito 15 kilo. Tumeenda chini na tumerudi sasa hivi. Tumeenda chini umbali wa futi 40 na ilikuwa kiukweli, wakati tumetoka tumeingia kwenye maji ndio tunaanza kwenda chini, moyo wangu ulikuwa unaenda speed sana, nilikuwa na hofu kubwa sana. Tuliposhuka kule chini, chini ya maji pia mazingira mapya, kwa hiyo nikawa pia nina hofu, nikawa nahofia, nikawa na uoga kidogo, lakini uzuri ya Akash ni kwa kweli amenipeleka, tumezunguka na nionyesha naenda, lakini Akash akaniongoza vyema sana. Tumeshuka, tumezunguka, nionyesha vitu vingi sana na tumeshoot vile ambavyo tulikuwa tunataka kushoot kule chini ya maji, na thank God ni nzuri. Lakini as I said, kwenye kudive kuna riski. Mfano ukiwa kule chini ukishindwa ku control pressure ya masikio yako na nini, unaweza ukazibuka masikio na ukawa usikii tena. Na ukishuka kule chini ukienda kwenye maji, kama ukiacha kupumua au ikakuchanganya katika namna yoyote, ukajisahau ukashindwa kupumua sekunde mbili tu zikazidi, unaweza ukapata shida ya stroke, yani I mean ukapata shida ya kupooza ama ukapata shida ya ukafa kabisa. That's very risky, unajua. Sasa huwezi kwenda chini ya maji 40 feet alafu nikataka nikakae dakika 50, dakika 50 kwa kweli singekuwa salama sana. So nimeenda chini, nimemfikiria mama yangu, baba yangu, mtoto wangu and everything and all of the people I love. Nikaona ngoja tutoke kwanza. Na huu mzigo uliobeba hapa ni kilo 15. Ili dude lilovaa hapa ni kilo 15. So if you go down with it na hujazoea na nini, hey, it's hectic. Unaweza ukafa bure huko chini. Kwa hiyo nimetoka, na wakati natoka nilisema ngoja nirudi juu nipumzike kidogo alafu tushuke tena chini. Tena Akash told me kwamba haiwezekani.
Kwa lazima uende urudi juu, pumzika kiasi, muda uende nini, and then baada ya muda kidogo then nikarudi tena. So right now nafikiria kwamba tuende tena kwenye round ya pili, tuzunguke tena angalau kwa dakika zingine kama 15 and then we'll be done. But history tayari imeshaandikwa, tulienda na tukarudi salama. Even if the second time we go and we won't get back, but kule chini ya maji tukifanya hivi ndo okay. Ndio maana kwa mnaona mara nyingi tukiwa kule chini ya maji Akash ananiuliza okay, naambia okay. Okay. Kwa hiyo it was superb. Thank God. I'm very happy I made it. I'm very happy I've made it. Baada ya kufanya diving ya kwanza ambayo nilikaa chini ya maji kwa muda wa dakika 13, basi nikarudi na tukapumzika kwa muda wa kama lisali moja. Halafu baada ya hapo tukafanya tena diving ya pili, tukashuka tena kwenda chini ya bahari kwa mara ya pili. Wakati huu anayeniongoza Akash akaniambia ya kwamba atanipeleka niende nikaone moja kati ya masalia ya meli ambayo yako katika kina cha bahari ya Hindi. Basi na kweli tukazama na kwenda mpaka chini ya kina cha bahari. Huko tukaiona meli ambayo kwa maelezo ya Akash ananiambia ni masalia ya meli ya Waingereza ambayo imekwama hapo chini ama ilizama takriban miaka 120 iliyopita. Hapo katika meli hiyo tukaona samaki wengi zaidi wa kila namna, wa kila rangi wakizunguka, tukapishana nao. Nayo ikawa ni miongoni mwa experience ambazo zilikuwa ni bora sana. Na wakati huu ikawa ni dive ambayo nikakaa kwa muda mrefu zaidi ya ule wa mwanzo. Mara hii ya pili nilikaa katika kina cha bahari kule chini kwa muda wa dakika 16. Eneo hili hapa nikaisikia sana ile sauti ambayo haijulikani ni sauti ya nini inayosikikaga huko chini ya bahari. Lakini pia eneo hili diver aliyekuwa akiniongoza Akash anasema hapa tulikutana mpaka na wale nyoka wa bahari, ila hakutaka kunistua kwa kuniambia, kwa maana labda ingenipa hofu na kunifanya nifanye jambo la ajabu.
So it was a lovely day out here in Stone Town, Zanzibar. We had two diving sessions. We had the first dive at Bawe Island, as you guys saw earlier. We went down to a maximum depth of 12 meters. Jamal did very well. He went down to 12 meters, 40 feet. We stayed down for dakika 13 tulikaa chini. Tumeona vitu wingi and tulivyokuwa juu kwenye boti tuka enjoy fruit, tuka enjoy msosi kidogo, alafu tukapiga round ya pili, scuba diving session number 2.
Sana.
We went down to the Great Northern. We went down to a maximum depth of 10.6 meters and we stayed down for 16 minutes. Again, Jamal did very well. And yeah, I'm looking forward to diving with him and all his colleagues next time. And nimefurahi sana.
Definitely nimewaambia hapa kwamba kuanzia weekend ijayo itakuwa ndio kawaida yangu kuja Zanzibar, na nikija lazima tuende diving.
Yes.
Kweli ilikuwa ni experience nzuri sana, na nategemea kwenda sehemu zingine ambazo ni tofauti zaidi, kuona vitu ambavyo ni vya tofauti zaidi.
Sawa sawa. Yes. Yeah.
Hamna, nimeenjoy sana ile mara ya pili tulivyokwenda kwenye ile meli kule chini na nini, japo nilipata uoga zaidi kule wakati nimefika kwenye meli, nikawa mapema sana kuanza kuomba turudi juu, lakini ni kwa sababu ya upya wa mazingira yale, nikawa naona unajua imagine kitu cha zamani kimezaa, meli ya zamani iko chini kule, alafu samaki wakawa wengi zaidi na nini, nikasema hapa sija akakurupuka akatoka nyoka huku chini and then ikawa tatizo, but it was very good.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio, ndio. Ndio. Yes, it was nice.
Sijazingua, lakini mambo ya
Ah, hamna hamna, Jamal umefanya vizuri sana, umefanya fresh kabisa.
dunia ina mambo mengi mengi yaliyo ya kustaajabisha, na miongoni mwa vitu vinavyonipa faraja kubwa ni ujasiri wa kuyafikia mengine ambao mara nyingine ni ya kutisha na kuogopa na kuogopesha, lakini Mungu hutusimamia na kutuongoza mara zote, kisha tunayafikia, na tunapoyafikia tunayafanya kwa ufasaha, halafu tunafanikiwa kushare kilicho kikubwa na cha muhimu zaidi, tunafanikiwa kushare yale tuliyojifunza kwa wenzetu. Na kuhusiana na bahari leo hii, nina hakika wengi miongoni mwetu mtakuwa mmejifunza mengi yaliyokuwa makubwa ambayo awali hamkupata kuyafahamu kuhusiana na bahari, umuhimu wa bahari na vitu vingine vyote. Na nitumie wakati huu pia kuwasihi Watanzania na mamlaka zote, serikali kuhakikisha inazitunza bahari na kuzilinda katika namna ambayo hivi tulivyo navyo baharini na uzuri wake na ubora wake na faida zake visije vikapotea. Ni kwa faida ya vizazi pia vijavyo. Kama hivi sasa takwimu zinasema kwamba bahari inazalisha 70% ya oxygen hii tunayopumua, na mkumbuke kwamba 20% ya oxygen tunayopumua inatoka pia msitu wa Amazon. Hivi sasa msitu wa Amazon unaelekea kuisha, miaka 40 ijayo wanasema hautakuwepo, na hii bahari ndio ambayo inapokea takataka nyingi zaidi zikitupwa ndani ya bahari. Baadaye vizazi vijavyo itakuwaje? Ama ndo hatujali, watavuta pumzi kutoka wapi wenyewe? Kwa hivyo uhai wa mwanadamu unategemea sana kuyatunza mazingira yake, na mazingira ya mwanadamu yanaathiriwa ama yana faida na vingi vilivyomzunguka katika hivi viumbe vyenyewe. Vikipata uhai uliokuwa mzuri na mazingira yaliyokuwa mazuri, ndivyo tutakavyofanikiwa nasi kuifanya dunia kuwa sehemu iliyokuwa salama zaidi. Tofauti na hapo, tutakuwa tunajiua wenyewe katika namna ya polepole bila kujua, lakini utakuwa unaandaa kifo cha mjukuu wako. Jina langu Jamal Mustafa Jamal April, Professor, The Storybook. Hii ni Zanzibar. Zanzibar ni miongoni mwa pepo za Afrika. Mwenyezi Mungu amebariki Tanzania utajiri mkubwa wa vingi alivyotupendelea, Lakini miongoni mwa vitu vya kujivunia na miongoni mwa mahala ambapo pia nina mapenzi napo makubwa ni uwepo wa Zanzibar. I love Zanzibar. Until next time, tutafanya lipi lingine la kuishangaza dunia?
Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758000555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.
The Story Book.